Ya kwa majina mi naitwa William Jahome. Ya ukiangalia newspaper ya leo, hii newspaper inaitwa People Daily. Imeandikwa "How Ruto Build Abduction Squad." Sasa Ruto alikuwa anatuambia ajui mambo ya abduction. Polisi IG, Inspector General of Police Kanja aulizwe. Sasa mi nashindwa, Kanja aulizwe na Ruto ndiye alicreate hiyo squad. Tunaona sisi tunadanganywa mchana na wengine hawaelewi. Ruto anaenda mbele ya pasta kwa kanisa, eh? Anadanganya watu, anasema mambo ya abductions, yeye hajui. Ati wazazi wafundishe watoto wao adabu. Sasa adabu watoto wanatoa wapi? Na wewe ndio unafundisha watoto mambo za urongo urongo, unafundisha watoto mambo ya ugaidi. Sai wacha youths waende wasome hiyo gazeti. Kama Ruto ndiye amecreate that abduction squad, Youth atafikiria nini? Si yeye pia akikuwa na pesa atafikiria kucreate squad mbaya ya kuumiza watu. Sasa Ruto ndiye anaharibu Kenya. Ruto aliambia vijana wakati alikuwa na campaign, akipata uongozi atajenga information technology hub. Sasa kila kijana atapata nafasi ya kuingia internet, afanye online jobs, apate pesa zake. Akasema kila kijana atahakikisha ya kwamba akona kazi yake ya kufanya. Sasa kutoka leo, yani kutoka Ruto aweke Biblia chini, ni mambo ya abduction, mambo ya kuua vijana, mambo ya kufunga vijana, yani bila makosa, eh? Vijana wakiuliza mambo ya kazi, anaonyeshwa bunduki. Unasikia? Alafu mtu mwingine anasema tu support hii serikali. Tuna support serikali kutoka wapi? Sisi tu support hii serikali mbaya. Sasa wameongeza mambo ya NSSF from 2160 to 4320, double. My friend, we cannot support this government. And this government cannot go to wrong direction under our watch. We must tell them the truth when they are doing wrong things. We must tell them the truth. Sasa hii serikali ni mbaya. Mtu asitulazimishe atusupport hii serikali. Alafu mtu asitutishie ati anatutishia maisha ya nini? Hii Kenya ni ya kila mtu. Hii Kenya ni ya kila mtu na kila mtu pia atakufa. Usifikirie kama unapiga kifua hapo, we unafikiria huwezi kufa. We pia utakufa, my friend. Wale ambao walikuwa wanapiga kifua walienda, sahii wako chini, Wako chini 6 feet. We pia utaenda, usipige kifua ati nitawaua wote, sijui nini nini, ningekuwa CS of Interior ningewaua. Ua nani wewe? Uwe nani? Hii serikali lazima ikomeshwe. Yeah, lazima ikomeshwe. Hiyo ni lazima.